Okay, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji unayetutazama na kutufuatilia mahali popote ulipo, nikupongeze kwa neema ambayo tumepata. Ni wiki mpya, siku nyingine tena ambayo Mungu ametuhurumia akatujalia uzima na afya njema. Nikupongeze mwanamke unayenitazama sasa, nikukaribishe pia katika kipindi chetu cha Mwanamke Inuka. Mwanamke Inuka. Amen. Uko na mimi mtendakazi katika shamba la Bwana Lydia Kagisa. Nikukaribishe ufuatane nami na tuna mazungumzo pia leo. Kuna kitu nataka tukizungumze mimi na wewe. Ninajua kila siku tunajifunza. Tunapopata maarifa ndipo tunapata vitu vya kutusaidia na kuendelea kuvuka. Fuatana na mimi mpaka mwisho. Nina uhakika kuna kitu ambacho utakipata kikakusaidia kama mwanamke. Amen. Tumshukuru Mungu. Karibu Roho Mtakatifu, Baba mwema, kiongozi wetu unayetuongoza na kutusaidia. Nikukaribishe uwe nasi Roho Mtakatifu. Sisi tulio wadhaifu na wanyonge ambao umesema tumepungukiwa na utukufu wako, ni hakika tumepungukiwa na utukufu wako. Tunakusihi katika damu ya Yesu utuhurumie, lakini zaidi ya yote uwe nasi, utufundishe, utuelekeze, utuonye, uachilie maarifa yako yapate kutufaa. Tawala kipindi hiki ili Mungu kila mmoja anayesikia akapate kitu cha kumsaidia kwa utukufu na heshima ya jina lako. Amen. Karibu rafiki yangu, nifuatilie. Ninajua nafuatiliwa na mataifa tofauti tofauti. Nikukaribishe mwanamke mwenzangu, wewe ambaye unanisikia na kunifuatilia sasa. Kuna kitu ambacho nina uhakika Roho Mtakatifu anaenda kuzungumza na wewe na mimi pia. Nimejaribu kujifunza vitu, ninapojifunza vitu nikaona kwamba kuna kitu cha kutusaidia. Ninaona ni muhimu tushare ili mimi nilichokipata na wewe pia kikusaidie. Amen. Nataka tusome hiki kitu kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3. Kuanzia mstari ule wa 10, kuanzia mstari wa 9. Mwanzo 3, Mwanzo ile sura ya 3 kuanzia mstari wa 9. Mwanzo sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 9. Mwanzo 3 kuanzia mstari ule wa 9. Neno la Mungu linasema, Mwanzo 3:9 mpaka 13. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Adamu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyekuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, nikala. Mstari wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, ni nyoka amenidanganya nikala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu nataka tuviangalie hapa kati ya haya maswali mawili tofauti, kati ya mwanamke na mwanaume. Lakini mimi nataka nibedhi na wewe mwanamke mwenzangu kwamba kila ambacho tunakiangalia kwenye swali ambayo tunaulizwa sisi. Maswali haya yamekuja baada ya Mungu kwenda bustanini, anamtafuta Adamu, anamtafuta mwanamke mahali walipowaweka hawajawakuta. Si kwamba alikuwa hawaoni, ila hakuwakuta kwenye ile nafasi aliyotarajia kuwakuta kwenye hiyo nafasi. Sasa mwanaume aliulizwa, uko wapi? Uko wapi? Mwanaume akasema nimejificha. Kwa nini umejificha? Umekula lile tunda nililokuambia usile? Akasema nimekula kwa sababu ya mwanamke uliyenipa. Lakini mimi nataka uliangalie hili swali kama hujawahi kulitafakari. Hebu litafakari pamoja na mimi. Swali ambalo unaulizwa mwanamke. Anaulizwa, Bwana akamwambia, ule mstari wa 13. Ile Mwanzo 3 mstari wa 13 anasema, Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, ni nyoka alinidanganya nikala. Ni nini hili ulilolifanya? Huwezi kumwambia mtu kwamba kwa nini umefanya hivi kama huyu mtu hakukuwa na kitu alichotakiwa kufanya ila amefanya kinyume. Au kama yani asingeuliza, Mungu asingeuliza hili swali kama hakuna alichomwambia afanye. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anaulizwa uko wapi?
Mwanamke anaulizwa ni nini hiki ulichokifanya? Kwa hiyo siwezi kukufuata mimi nikakuuliza wewe kwamba kwa nini umefanya hivi, kama sijui kama ulikuwa unatakiwa yani kuna kitu unakijua ambacho ulitakiwa kufanya lakini ukafanya ndivyo sivyo. Kama hujawahi kulitafakari hili swali, hebu litafakari pamoja na mimi. Ni nini hiki, ni nini hili ulilolifanya? Yaani hiki ulichokifanya mwanamke, ni nini ulichokifanya? Hebu tuone ambacho mwanamke alitakiwa kukifanya. Kitabu kile cha Mwanzo. Hiyo Mwanzo 2. Mwanzo sura ya 2. Yaani tuone kwa nini, yani sababu gani Mungu anamwambia ni nini hiki ulichokifanya. Ina maana huwezi kuambiwa kwamba kwa nini umefanya hiki kama hakuna ulichotakiwa kukifanya. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 18. Mwanzo 2 ule mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, wa kufanana naye, nitamfanyia msaidizi. Sasa msaidizi aliyetumwa kusaidia ameenda kuharibu. Wewe umetumwa usaidie huyu mtu akae kwenye nafasi, umsaidie huyu mtu kulitimiza kusudi la Mungu mahali. Wewe umeenda kwenda kinyume na agizo la Mungu. Ama Mungu anamwambia, anamuuliza nini hili ulilolifanya? Sio ulilotakiwa kulifanya, sio ulilolifanya. Ina maana wewe ulitakiwa kusimama kwenye nafasi mpaka shetani asipate uhalali. Huyo nyoka kwa nini ameingia mpaka amepata uhalali wa kuwadanganya? Ni wewe uliyetoka kwenye nafasi. Ni nini hiki ulichofanya? Wewe umekuwekwa hapa kama msaidizi. Sasa baada ya kusaidia umeenda kuharibu. Mwanamke mwenzangu, unajua ulichotakiwa kukifanya? Unajua unachotakiwa kufanya? Hapa nataka nizungumze na wanawake tulioolewa. Napozungumza mwanamke, sizungumzi tu mwanamke kama mwanamke, kama binti. Binti nilizungumza na ninyi nikamwambia lazima ujitafute. Sasa ndio hivi kwenye staili ya kujitafuta, ndio kama hivi kwamba kabla sijaenda huko kwenye ndoa lazima nitafute kujua nini naenda kufanya, nini ninachotakiwa kukifanya au nini ninachotakiwa kujua. Sasa wewe mwanamke ulioko kwenye ndoa, mwanamke mwenzangu, mahali ulipo ambapo uko hapo, unachokifanya ndicho kilichokupeleka. Unafanya ambacho kilichotakiwa, ambacho Mungu amekuwekea hapo. Kwa sababu Mungu anauliza swali, ni nini hili ulilolifanya? Ina maana unalolifanya sicho ulichotakiwa kufanya. Mungu amekuweka kama msaidizi, umeenda kusaidia nini? Unajua ambacho umetumwa kusaidia? Maana msaidizi sio bora tu msaidizi. Kuna wasaidizi wale ambao anasaidia, labda huyu ni fundi kujenga, ana msaidizi wa kubeba tofali, kukoroga simenti, sijui nini. Lakini kuna msaidizi kwamba umekutana na mtu njiani, umemsaidia mzigo wake aliobeba, umemwelemea, umembebea tu kumsogeza hapo. Sasa natafuta kujua wewe msaidizi ambao umeenda kusaidia hiyo nyumba ijengwe, imalizike kuanzia msingi mpaka iezekwe, ipikwe rangi, iwe nyumba kamili ikamilike. Unachokifanya ndicho kilichokupeleka. Hicho unachokifanya kama mwanamke umo kwenye hiyo familia uliopo ndicho kilichokupeleka. Na je, unajua kilichokupeleka? Ndio maana mara zote huwa nazungumza na mabinti. Mabinti wanasema, madam, mimi nikiolewa angalau nipumzike. Naambia kula tuendagi kupumzika, tunaenda kazini. Je, mwanamke mwenzangu, unajua kazi ambayo, yani tuseme sisi tuko kwenye ajira. Tuko kwenye ajira. Ulikoajiriwa, aliko kuajiri Kristo, unajua ambacho amekuajiri kufanya? Au na wewe utaulizwa kama ambavyo Eva anaulizwa, ni nini hiki ulichokifanya? Je, mimi najielewa kwamba ninatakiwa kufanya nini? Mara nyingi tunajikuta kwenye ndoa nyingi tuna migogoro. Tuna migogoro ni kwa sababu ya kutokujua ni nini kilichotupeleka. Ni kwa sababu ya kutokujua kilichotupeleka. Nafikiri tulienda mle tu kustarehe na kufanyeje. Watu wa Mungu, yale majina ya mwanzo, majina mazuri, yani kuambiwa vitu vizuri vizuri vile huwa vina mwisho wake. Na ndio maana nilizungumza na mabinti siku moja nikasema, kama ni kwamba kwa sababu tunaona situation zinazoendelea huko nje kwamba ndoa zina changamoto, tusingekuwa tunasikia matangazo ya ndoa kanisani.
Lakini pamoja na kwamba kuna hekaheka nyingi huko nje tunazisikia kwamba ndoa haziko sawa, bado tunasikia matangazo, ina maana kuna watu wanaolewa kila itwapo leo. Ina maana kama kuna watu wanaolewa kila itwapo leo, hizi changamoto na hekaheka tunazosikia sio sababu ya watu kutokuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo tukae tukijua hatuingii kwenye ndoa kwa sababu tunataka sisi kuingia kwenye ndoa. Tunaingia kwenye ndoa kwa sababu ya shauri la Bwana ndio linalotuingiza kwenye ndoa. Na ndio maana nilisema kwa wakati naongea na mabinti nikasema mwanaume haoi mtu, anaoa maono. Yaani anaoa kusudi, lile kusudi ndio analolioa. Na lile kusudi ndio linaendelea kutubakisha kwenye ndoa. Ndio linalotuvuta kwamba hata kama tunapita kwenye dhoruba tuendelee kustahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, nimetaka nikutafakarishe hili swali ambalo mwanamke mwenzetu aliulizwa. Kwa sasa hivi tunaona kuna hekaheka nyingi ziko kwenye ndoa, ila ni kwa sababu hatukujua ni nini tulichotakiwa kufanya. Aliyetuajiri ametuajiri sisi kufanya nini? Ametuajiri hapo kufanya nini? Yale sweet yani vikiisha, huo unafikiri ni nini kitakachoendelea kukubakisha pale ni kitu gani? Hebu angalia na mimi, ngoja nikutafakarishe tu pia huu mstari. Tumwangalie mwenzetu pia, mwanamke Esther. Kitabu cha Esther ile sura ya 4. Hebu tusome kuanzia mstari wa 10 mpaka 14. Kitabu cha Esther 4:10 mpaka 14 anasema, ndipo Esther akasema na Hathaki akatuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote, ikiwa mwanamke au mwanaume. Okay, ngoja nianzie juu kidogo. Ngoja nianzie juu tu nikutafakarishe vizuri. Ngoja nianzie juu, yani nataka uelewe kitu hapa. Kwa nini nimesema kwamba tuna migogoro mingi kwenye ndoa? Ni kwa sababu hatujui tumeenda kufanya nini. Basi Mordekai, nimesoma kuanzia mstari wa kwanza. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme ali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwa na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia, wakampasha habari yake Malkia. Akahuzunika mno. Akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esther akamuita Hathaki, msimamizi wa nyumba mmojawapo ya mfalme, aliyemwagiza akamhudumu Esther. Alimtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo maana yake nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji uliopo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa Shushani ili kumuonyesha Esther na kumweleza. Tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema, nimesoma huko juu kote ili kukuonyesha nini kilichokuwa kinaendelea na tunazijua hizi habari vizuri. Asema ndipo Esther akasema na Hathaki akatuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua. Watumwa wote, watumwa wote, naomba ulikariri hilo neno. Watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote, ikiwa mwanaume au mwanamke, atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake ya kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme amemnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi akamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akamwagiza kumpelekea Esther jibu kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utatoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye ya kuwa wewe ukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Ni nani anayejua kwamba ukujia ufalme wakati kama huu? Hey. Nani anayejua kwamba umeenda kwenye hiyo familia kwa sababu ya hilo? Nimerudia mara nyingi nyingi, kuna vistari nilikuwa navirudia rudia ili kukuwekea msisitizo. Esther anatuma ujumbe, anasema watumwa wote. Umeuona ule mstari wa 10, lakini anasema hivi, watumwa wote wa mfalme wanajua sana. Watumwa wote wa mfalme. Nataka nikuulize mwanamke, wewe ni mtumwa? Yaani humo ulimoenda wewe, ulikoolewa, wewe ni mtumwa? Anasema watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata watu wa majimbo yote, ya kwamba mtu yeyote. Mwanamke, nataka nikueleze, wewe si yeyote. Kitu cha kwanza, wewe sio mtumwa, wewe si yeyote. Yaani hautakiwi kujiona kama yeyote. Yaani ndio maana nimesema msaidizi si bora msaidizi. Ndio maana naongea na mabinti, akishajipata akakaa hapo, wewe hauwezi kuwa yeyote. Wewe si yeyote, lazima ujue nafasi yangu ni ipi. Kwa nini ukubali kukaa siku 30 hujaonana na mfalme? Ni kwa sababu haujui ni nini kilichokupeleka kwenye hiyo familia. Haujui, na ndio maana atakuuliza ni nini hiki unachokifanya. Wewe umekuja hapa kwa ajili ya kusaidia. Na tumekuja kusaidia nini? Kusaidia ufalme wa Mungu ujengwe. Tumekuja kusaidia ufalme wa Mungu ujengwe. Watu wa Mungu, hatuko na waume tulionao kwa sababu tu waume walitupenda sana, kwa sababu tulikuwa warembo sana kuliko wanawake wengine huko nje. Nataka nikueleze kitu. Mungu, kwa sababu ya kile Mungu amewekeza ndani ya huyo baba na alichoweka ndani yako, ndivyo alivyoviunganisha ili kumletea yeye matunda. Maana anasema si sisi tuliochagua, sio sisi tuliomchagua, ni yeye ametuchagua, ametuweka na tuende tukazae matunda na matunda yetu yapate kukaa, ili kwamba lolote umuombalo Baba kwa jina lake akupe. Kwa hiyo hatukuolewa kwa sababu ya uzuri sana, tumeolewa kwa sababu ya yule aliyesema si vema. Aliyesema si vema kwa sababu anakijua alichokiweka kwa Mr., akajua alichokiweka ndani yangu, ndio maana akatuweka pamoja. Anayejua si vema. Ila nikwambie, si kwamba nilikuwa mzuri sana kuliko wasichana wengine aliowahi kuwaona, ila kilichotuweka pamoja ni lile kusudi. Kwa hiyo ndio maana nimekuuliza mwanamke, unajua kilichokupeleka? Yaani unajua kilichokupeleka kwenye hiyo familia? Unajua umeenda kusaidia nini? Wewe ni msaidizi wa nini kwenye hiyo familia? Kuna vitu vingi tunaingia kwenye familia, mwanzo tunakuwa hatuvioni, lakini tukishaingia humo ndani unaanza kuona vitu vingine, makucha yanaanza kufichuka sasa. Unaanza kugundua tabia ambazo anazo mwenzako ambazo nyingine hazifurahishi. Unaanza kugundua hii familia wana 1 2 3. Unasema shauri yao watajijua. Sikiliza nikwambie, Mordekai anamwambia kwamba usijizanie kwamba wewe utakuwa salama. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, usijizanie mwanamke kwamba wewe kwenye hiyo familia ya kwamba wewe utakuwa salama, utaangamia wewe na watoto wako. Hizo tabia unazoziona kwenye hiyo familia, ndio maana Mungu alikuweka kwenye hiyo familia, alijua kwamba kupitia wewe anataka kutukuzwa. Anasema kwenye kitabu cha Isaya 49, anasema wewe huu mtumishi wangu na katika wewe nitatukuzwa. Kwa hiyo mwanamke, jielewe kwamba Mungu amekuweka kwenye hiyo familia. Hayo yote unayoyaona ndiyo sababu ya wewe kuwepo humo. Ndio maana Mordekai anamwambia Esther, nani ajue kwamba ukujia ufalme wakati kama huu? Nani ajue kwamba Mungu amekuingiza kwenye hiyo familia kwa sababu ya hayo? Kwa hiyo usiseme watajijua wenyewe, mimi nitaomba kwa ajili ya watoto wangu. Nakwambia ukweli, hauwezi kuwanasua watoto wale usiposhughulikia ile misingi. Ndio maana anasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mungu anayafichua na kuonyesha. Wewe ndio umeingia kwenye familia ambayo hawaoagi. Umeingia kwenye familia ambayo mabinti lazima wazalie nyumbani. Umeingia kwenye familia ambayo hawasomi. Umeingia kwenye familia ambao uchumi kwao ni changamoto. Mungu anakuonyesha hayo kwa sababu anajua kupitia wewe ambaye ni msaidizi unaenda kusaidia ufalme wa Mungu, lazima uingie. Mungu amekuingiza kwenye hiyo familia ambao wanaabudu miungu, kwamba kupitia wewe wamjue Kristo, wamjue Mungu wa pekee na wa kweli.
Kupitia wewe. Nani ajuaye kwamba Mungu amekuingiza kwenye familia hiyo kwa sababu ya hayo? Kwa hiyo usitege kazi, mtu wa Mungu, usitege kazi. Na nataka nikwambie vita vyetu sisi ni juu ya nani? Sio juu ya hao wanaume tunaowanyoshea vidole, sio juu ya hao mawifi na nini ambao tunasema sijui hawa ni chokochoko, sio vitu gani. Angalia maswali mawili jinsi yalivyoulizwa. Huyu anaulizwa uko wapi? Anasema nimejificha. Kwa nini umejificha? Anasema ni huyu mwanamke. Kwa hiyo mwanaume siku zote atakunyoshea kidole wewe mwanamke, kwa sababu Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya kumsaidia, sio kumwangamiza, sio kumpoteza. Ni wewe kwa ajili, kupitia wewe yule mwanaume akae kwenye nafasi, ufalme wa Mungu ujengwe kwenye hiyo familia. Angalia jibu la mwanamke. Mwanamke asemi ni huyu mwanaume aliyeniacha nikatoka nje kwenda kuonana na shetani. Anasema ni huyu nyoka amenidanganya. Kwa hiyo na vita iko kati ya mwanamke na nyoka, haiko kati ya mwanamume na nyoka. Kwa hiyo ukae ukijua vita yetu sisi ni kati ya shetani. Usikae kuhangaika na huyo mwanaume, usikae kuhangaika na hayo unayokutana nayo, usikae kuhangaika na hizo tabia, sio mtoto amebadilika. Pambana na shetani, ndiye aliyekuja kwako. Kwa hiyo nataka nikukumbushe tu mtu wa Mungu, utafuta kujua kwa nini uko hapo kwenye hiyo familia na umetumwa pale kwa ajili ya kusaidia nini. Mungu wa mbinguni akubariki mwanamke mwenzangu, inuka mahali hapo ulipo ili kuhakikisha kile ambacho Mungu amekuwekea hapo unakitimiza. Tumeolewa, tuko na wenzetu kwa sababu ya si vema mtu huyu awe peke yake. Hawakutakiwa kuwa peke yao, lakini kupitia kile Mungu amewekeza ndani yako na alichokiweka ndani ya huyu aliyekupa, ni ili mkae pamoja, jina lake Mungu lipate kutukuzwa. Na kupitia wewe anajua ziko nguvu za kusaidia. Yaani huwezi kuleta msaidizi, yani unataka labda mfuko wa simenti una kilo 50 nafikiri, ukasema natafuta msaidizi mwenye kilo 10. Hapana, lazima aletwe mtu ambaye anaweza kubeba hizo kilo 50 za simenti ili kuhakikisha hiyo nyumba inajengwa. Kwa hiyo hicho unachokiona, Mungu anakuamini, ana uhakika una nguvu za kufanya nini? Za kuhakikisha unakibeba mpaka hicho kitu kinakamilika, mpaka hiyo nyumba inajengwa. Na kuombea mtu mwanamke mwenzangu, Mungu akutie nguvu na Roho Mtakatifu akuimarishe, na zaidi ya yote tupate kujua ni nini Mungu ametuwekea kwenye hizo familia. Tusikae kunyosheana vidole na kunungunika na kulalamika. Mwisho wa siku tunaziona ndoa ni chungu na ni ngumu, ila sio kwamba ni chungu kiasi hicho. Simaanishi kwamba hekaheka hazipo, zipo, lakini tunatakiwa kujua kwa nini tuko kwenye hizo familia, kwa nini tumeolewa na hao wa baba. Tukishajua kwamba kwa nini tuko kwenye hizo familia na Mungu ametuweka kwa ajili ya kufanya nini, hakika nakwambia ukweli, Roho Mtakatifu hawezi kutuacha, na tutahakikisha kanisa na familia na taifa vinakaa vizuri, kwa sababu mwanamke wewe ndio wa kuinuka kuhakikisha Kristo anatukuzwa. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akutendee mema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Ninakupenda mwanamke, inuka mpaka kusudi la Mungu lidhibitike. Mwanamke ni shujaa, mwanamke si yeyote. Nataka nikwambie wewe si yoyote wala sio mtumwa. Usijihesabiwe, yani hata kama huku nje unaweza ukasema wale warembo, wale weupe, wale sio wa nini, wale, yani ile kwamba Mungu amekuweka hapo, kilichoko ndani yako kinasomeka na ni cha thamani. Hata kama huyu sura iko 1 2 3, hapo Mungu haangalii sura, anaangalia alichokiwekeza ndani yako. Kwa hiyo usijidharau kwa kujiita wewe mtumwa, usijione kwamba wewe ni yeyote, ile kwamba madam Mungu ameniweka mahali aliponiweka, mimi ni wa thamani na ni lazima kusudi la Bwana litimie. Mungu wa mbinguni akubariki na akutendee mema. Ninakuombea sana mwanamke, kusudi la Mungu lipate kutimia kupitia wewe, ili na walioko nyuma wapate kuvutwa katika pendo la Kristo kupitia wewe. Maana mabinti walioko nyuma yetu wanatakiwa wajifunze, ili ifike mahali wanasema wanawake sisi wazee tuwatie wanawake vijana akili, ili jina la Bwana litukuzwe, wawapende waume zao, wafanye kazi nyumbani mwao na kutunza watoto wao. Mungu wa mbinguni awatunze na awapenda sana wanawake wenzangu. Tuendelee kutafakari na kujifunza. Mungu wa mbinguni aendelee kukufunulia yaliyo sirini kwa utukufu wake. Amen.